Bana, mambo vipi? Tunakukaribisha tena kwenye uwanja wa TWM Tajiri wa Moyo Media, ukiwa nami Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede. Mambo hayana ya vurugu. Nakwambia mimi ni mtoto mtulivu bwana, sitaki mambo yale ya vurugu vurugu sana na watu. Nipo peke yangu na nilizaliwa peke yangu na nitakufa hivi hivi kama nilivyo. Bana, karibu tena kwenye uwanja wa TWM, tupo na Balenciaga. Inakuwaje?
Shwari.
Kwa nini Balenciaga?
Balenciaga si like jingo tu, hapo jingo ya Black Genius.
Okay.
So yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa kukutana na wewe kwenye TWM Media. Karibu sana ndugu yangu.
Shukran.
Asante sana.
Yeah.
Siku ya leo kwanza unaionaje ndugu, mazingira nini, nyumbani?
Yeah, this is amazing. So nafikiri maeneo ya maskani nimetulia nini, so amazing sana yeah.
Okay. Alafu unakuja kutulia sehemu ambao hamna fujo sana, wako uwanjani huku nini unatulia au vipi?
Yeah, sehemu kama hizi wakati tuna refresh mind sana.
Okay.
Yeah.
Nimekupatia kwanza feeling fulani ya kuunda nyingine ngoma.
Yeah, sijua msanii tukiwa akae sehemu nyingi zenye utulivu ili aweze vitu vikubwa sana.
Yeah. Yes.
Sehemu kama hizi fresh yeah.
Yes. Okay, asante sana. Bana, kwanza kabisa mimi nataka niongelee kuhusiana na nyimbo ambazo mmetoa siku hizi. Watu wengi wanajiuliza, je, hao watu ni EP au vipi au ni albamu? Hatuelewi sisi wengine au?
Au ile pale sio EP.
Yes.
Ile ni Drama of Satan.
Okay.
Yeah, ni ngoma tatu Drama of Satan.
Drama?
Ni drama.
Kwa nini?
Drama of Satan, ni kama in Swahili inakuwa kama vile nani mbinu za ibilisi.
Mbinu za Ibilisi.
Ah. Sasa ile pale sio EP. Ni ngoma tatu tumeachia tu kama kawaida, kama track zingine tu. So yeah.
Kweli kabisa.
Ah.
Ile pale sio EP, sio album.
Sio EP, sio album. Ingekuwa album ingekuwa ni ngoma 10 kuendelea. So chini ya 10 maybe 9 kushusha inakuwa ni EP. Sasa Vibration si kufanya EP sidhani, maybe album ngoma 100 safi.
Okay.
Yeah.
Tangu mtoe video ya Vibration, okay? Sasa hivi hatujaona nyingine kabisa video yoyote. Vipi, kuna video nyingine ambazo bado mnaziandaa au?
Yeah, next week tunashuti kazi. Maana kwenye Drama of Satan kuna ngoma tatu pale. Kwa next week tunaanza kushuti baada, yani moja moja baada nyingine. So yeah.
Okay. Kwenye zile ngoma tatu, hiyo drama yako of Satan. Kwanza tuongelee hapo hapo. Kwa nini isiwe Drama of God? Ije kuwekwa Drama of Satan. Kwa nini?
Yeah, ni kufuatana na ngoma ambazo zimeimbiwa mle ndani. So ukisikia zile ngoma nafikiri ushazielewa. So zina ni kama movie fulani hivi.
Okay.
So ukisikia zile kazi afu uje uweke Drama of God inakuwa ni haimeki sana ya.
I make sense.
Ila ukitia Drama of Satan maana inajezea kama Drama of Satan kweli kweli. So inakuwa ni hivyo.
Asante sana. Kuna watu ambao wanajaji sana kuhusiana na ile ngoma ya Mustafa. Mustafa ni ngoma ambayo imepenya sana hapa kwetu nyumbani na imesikika sana, hata mabodaboda nini wanapiga sana Mustafa. Unaweza ukatuambia nani ambaye aliunda ile ngoma na kuandika na kupanga vyote mwanzo mwisho?
Sisi cha kwanza kwenye Vibration kila mtu huwa anaandika verse yake. Kila mtu anaweka melody anaandika fresh yani.
Aliyeleta idea.
Kwa kwenye idea sisi waga tunafanya idea, yani idea moja inaweza katokea watu wawili.
Ndio.
Yeah. Mimi nikapata idea sio kwenye beat, nasikia beat, kuna kingoma hapa. Mbona ngoma kama ikiwa style kama ya nani ya watu wa mashehe fulani hivi, maybe kama nani yani unatia kitu kama waziwazi. Ila mwingine akaja akasema oa hapa ikwe Mustafa. Mustafa iko hivi iko hivi. Kwa alipata kitu kupitia kwangu. Kwa hiyo inakuwa ni idea moja kupitia watu wawili. So yeah, kama hivyo.
Mustafa ni idea kama vile unaenda kwa mababu hivi, unaenda kuswali kule, unaenda kuomba vitu, unaona ndo kama vile yani kama vile kizamani zamani tena, tujue hatuelewi sisi wengine. Alafu mkaja kuweka kabisa jina tena Mustafa. Kwa nini isiwe babu?
Babu zishafanyika sana. Si babu ni nyingi sana. Na isitoshe ile Mustafa sio kama babu. Mustafa ni kama Buddha. You know Buddha ni kama wale miungu wa India wale. Buddha ndo Mustafa. Cha kwanza ni mtu ambaye, cha kwanza yule mtu ambaye haonekani, eti haonekani. Ni mtu ambaye hatikisiki, yani ni mtu ambaye amekaa tu. Haongei. Ni Buddha, miungu wale. Ndo Mustafa.
Ndo maana ya Mustafa.
Yeah.
Bane, mpaka hapa mimi bado na maswali mengi sana kichwani kuhusiana na Drama of Satan. Unaona? Hiyo ni ngoma hizi tatu. Kati ya hizo ngoma tatu ambayo imefanikisha kupenya bwana ni Mustafa. Na amesema hapa Mustafa ni kama vile Buddha fulani hivi, unaona ile Buddha fulani hivi Ambayo ni miungu, yani tuseme kwa Kiswahili kile cha kueleweka zaidi. Ni miungu fulani ambayo ipo, na nimemuuliza kwa nini ikawa Drama of Satan. Ametoa maelezo, lakini da, ndugu zangu nyinyi mpo mbali sana. Man. Kwa hiyo video itakuwa kama vile upepo fulani hivi wa shetani au vipi?
Amna, sema video itajielezea kufuatana na kazi ilivyo. So ukisikia ile ngoma ya dawa, video inapita vile vile kama dawa. Video ya blessing ni vile vile. Mustafa na hivyo, so inakuwa ni hivyo hivyo.
Okay.
Sasa tunaangalia mazingira ambayo itafanyika kwa uhalisia zaidi. So ikiwa ni hapa, ikiwa ni town, ikiwa ni wapi, tunapenya huko huko.
Yes. Kwa hiyo kutakuwa location tofauti tofauti.
Yeah.
Zote hazitofanyika hapa.
Inaweza kufanyika hapo. So unajua location ile ambayo utakuta kuna uhalisia.
Yeah.
Kwa hiyo kama uhalisia uko hapa tunafanya hapa hapa. Kama uko wapi tunapenya huko huko.
Kama wewe Balenciaga unaweza ukatuambia unaweza ukafanya na director nani ambaye anaweza akabahatika kabisa kufanya vizuri kwenye hizo nyimbo tatu?
Director sio hapa.
Okay.
Yaani zile ngoma mtu ambaye anaweza kakili zaidi sana. Sio hapa, ni mtu ambaye hata Kenny anaua sana, Skana nini wanaua.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni sema tu ukipata inakuwa ni kidogo sana. Kwa hapa tunapenya tu na wale ambao tuko nao hapa kina Spy, Tolo vipi, kitu kama hicho.
Unatarajia idea zako ambazo umeweka kabisa kwenye kichwa chako, unaona kabisa zitaendana na hao watu ambao wapo hapa?
Spy woga na kili. So ngoma zetu nyingi woga anazikili sana. So lazima uwe.
Okay. Tutoke kabisa kwenye sanaa na tuingie kwenye maisha hii ya kawaida ambayo tuko nayo. Si unajua tena vijana sisi bwana tuna mambo mengi, alafu tunajiita watoto wa 2000. E bwana, sisi wa 2000. Kwanza kabisa Balenciaga, wewe ni wa 2000. Alafu tunataka tujue kitu kimoja kuhusiana na watoto 2000 na watoto 3000. Wewe unaonaje watoto 3000 watakuwaje?
Siwezi kujua. Siwezi kujua maana unajua before kama gisi waga tunasikia kwa wazee nini, zamani ilikuwa tupika kama gisi unavyo drip. Na hivyo zamani ilikuwa hawazi kama kwa sasa hivi itakuwa hivi. Walikuwa hawajui kwa mimi kwa yani sijui kama itakuwaje, kama tu 3000 sijui itakuwaje. Si imagine yeah. Yeah, si imagine.
Ukiimagine maisha yako ya zamani na ya sasa vipi? Unaona kitu gani ambacho kimechange sana?
Da, tofauti sana mzee.
Yeah.
Hata muonekano uko tofauti sana.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimebadilika kabisa unaona hichi kikuu hichi kinabadilika na hichi hapa mbona kibadiliki au vipi?
Shida ni muonekano umechange sana. Muonekano umechange kiasi kwamba wale ambao walikuwa wanioni kwa sasa hivi akiniona sema, huyu nani, mbona mnamfananisha?
Yeah.
Huyu nani? Afu moja kwa moja ataita jina asili.
Okay.
Kwa hiyo namuelekeza ni hivyo hivyo mwanangu je.
Asante sana bana, twende kumaliza kipindi chetu na Balenciaga. Sijui Shoba Shoba yupo wapi saizi? Kwanza kabisa yupo wapi?
Ya Shoba sema ndio hivyo, na maana nimekwambia umenikuta mazingira ya maskani.
Mbona upo mwenyewe? Yeah. Yes.
Na refresh mind hapo. So Shoba nahisi kwa yupo sijui yuko wapi.
Okay.
Ila kuna muda alinielekeza kwamba sijui atakuwa sehemu fulani, sijui ni wapi, sijui ni wapi. Na hivi si atakuwa ni yuko huko.
Asante.
Yeah.
Bana, twende kumaliza kipindi chetu. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM, Tajiri Media, Tajiri wa Moyo Media. Tupo na Balenciaga, twende kumaliza kipindi chetu hichi ambacho tulimfuatia bla zetu kuhusiana na nyimbo tatu ambazo zilitoka. Imeitwa Drum of Satan, na nimemuuliza ya kwamba kwa nini isiwe Drum of God? Ametoa maelezo mwenyewe. Bwana, lipi la kumwambia mtu ambaye anakufuatilia sana na yule ambaye anataka kufuatilia nyayo zako kama Balenciaga?
Mimi kuhusu Nyayo siwezi kuongea.
Okay.
Ila tutaongea kwa mafansi wetu wa Vibration, so wazidi kufuatilia sana kazi zetu, maana kazi zinakuja sana. Vibration tunawapenda sana, Balenciaga nawapenda sana mafansi, maana bila wao sisi hatufiki mzee. Mpaka tuko hapa hivi ni wao. Kwa hiyo wazidi tu kufuatilia kazi, wazidi kusupport kazi zetu, so, kitu kama hicho, vitu vikubwa vinakuja. Yeah.
Kwa sasa hivi kama wewe Balenciaga, msanii ambaye unatambulisha kitu fulani au mafunzo au yani elimu fulani, ipi kwa sasa hivi elimu ambayo unayo kichwani mwako kuambia wale ambao wanafuatilia music ya Balenciaga au Vibration Music?
Ambao wanafuatilia, sema tu kitu kikubwa ni tizi. Zaidi sana kwa wasanii ambao bado wanaanza kama mimi. So bado mimi ni chipukizi sana, underground, upcoming, so. Shida ni focus Na tizi nyingi sana. Huwezi kukakaa ndani ukasubiri simu ya producer au tukili verse alafu hujapiga tizi yote hiyo, so kufika kule sauti koo nini haeleweki. Kwa hiyo kikubwa ni kufocus na tizi nyingi sana, bidii kubwa sana. Yeah.
Bana, ulikuwa nami Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede. Bana, niite hivyo hivyo kama unavyosikia. Na pia nadhani ulifuatilia interview yetu mwanzo mwisho. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye unafikisha vitu vyetu mwanzo mwisho, na Mungu atakusaidia kwenye maisha yako yote ambayo unaendelea kukifanya na kazi yako yote ile. Mungu atabariki pale.